Na hichi kilichotokea wali deserve, lakini kwa upande mwingine ni adhabu ndogo sana kwa Sfaxien kwa sababu lazima tutambue milioni 120 kwa Waarabu sio pesa nyingi, ni pesa ambayo kwao hawaioni kama ni kigezo cha wao kukutana na adhabu kali. Walipaswa kukutana na adhabu ambazo kidogo zingeweza kuwatetemesha. Waarabu washazoea kuwaambia kwamba watafungiwa wacheze bila mashabiki, ni kitu ambacho kwenye maisha yao ya soka wao wanakiona ni kama kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo mi nadhani CAF kuna muda inafikia hatua waangalie adhabu gani ambazo zinafaa kuwapa timu ambazo zinaanzisha vurugu katika viwanja vya michezo.
Ndiyo.
Michezo ni furaha, michezo ni burudani, inawakutanisha watu, ni sehemu ya kwenda kupata starehe. Mtu awezekani akawa ametoka nyumbani kwake kuja kuangalia starehe ya football, afu baada ya dakika 90 kuna baadhi ya vitu vinavyotokea ambavyo haviendani na football inavyohitaji. Kwa hiyo kuna adhabu ambazo zinapaswa kutengenezwa. Kuna kipindi CR Belouizdad waliwahi kufanya makosa kwenye michezo ya Champions League kipindi wanacheza na Wydad Casablanca, na yale makosa ya CR Belouizdad wakaondolewa kabisa kwenye mashindano ya kimataifa almost miaka 3. Kwa ukikutana na timu ambayo inapewa adhabu kubwa kama hizo, kiasi kwamba hata wao wenyewe inawafikirisha, ujue kukosa kushiriki mashindano ya kimataifa ni wanakosa jinsi gani ya kuitangaza platform yao timu kama timu. Kwa hiyo mimi nadhani adhabu wamestahili kupewa, lakini nilikuwa natamani kuona CAF wakiwa wanaongeza hizi adhabu ili mradi liwe fundisho, matukio kama haya yasitokee tena kwenye football.